Mambo yatakuwa magumu, yashaanza kuwa magumu. Kuna wanasiasa ambao kuanzia next week hawatakuwa na hotuba yoyote, hawatakuwa na cha kuzungumza popote, iwe kwao kwenyewe,
Watakatazwa. Ni kukosa ama ni watu wengine hawataki waongee katika chama?
watakosa. Manake kuna wanasiasa ambao walikuwa wanasimama kwa jukwaa, anasema tu baba tibim, baba tialala, haya asante sana, mimi naitwa Alenga, anakaa chini. Hiyo tu ameshamaliza, hana chochote amesema.
Hawakuwa na sera.
Lakini sasa hivi itakuwa ni wewe usimame pale utueleze unaweza kutufanyia nini, una uwezo gani, umetoka wapi, unakwenda wapi. Na sasa siasa ya kushikwa mkono kwenye soko lenu na kusema huyu ndio nimetawaza hapa imekwisha. Kila mtu sasa arudi pale kutafuta wananchi wanasemaje juu yako. Unaona? Na pia kuna watu ambao kando na wale ambao walikuwa wanashinda kura kwa Mheshimiwa Raila kuweza kuwatawaza kwa umma, kuna wale walikuwa wanashinda kura kwa maeneo mengine tofauti kwa ajili ya chuki yao juu ya Raila Odinga. Na sasa hayupo Raila Odinga. Sasa watamchukia nani?
Hakuna.
Watakwenda kuambia watu wao nani, watakwenda kumuita nani mchawi sasa? Sasa hizo siasa, ndivyo nilikuwa nasema, in a natural way siasa zetu zimebadilika kwa kuondoka kwa Raila Odinga.
Hiyo siasa
Kama kuna wale wa Kenya ambao wanaona vizuri, kuna ukurasa mpya wa siasa ambao umefunguliwa, na kila Mkenya kutoka tabaka lolote ana uwezo sasa wa kusimama. Manake Raila aliongoza barabara, amekwenda mpaka mwisho wake na ametuongelesha akiwa kule mwisho, akatuambia ni sawa, mnaweza pita. Kuna reason mbona baba alikuwa anaitwa baba. Kwa sababu alikuwa baba wa watoto wake wote hapa nchini Kenya. Sasa sisi sote tuna haki ya kuwa katika familia ya Raila, tupitie katika ile barabara ambayo aliiacha, ametuthibitishia kwamba iko sawa. Sasa hivi usijione wewe ni bwege, huwezi shinda uchaguzi. Usijione kwamba unategemea mtu fulani akuja kuinue mkono, hayupo. Usione kwamba unategemea chama fulani ndio sasa kiwe kama nembo yako ya ushindi, hakipo. Sasa kumefunguka, pazia limepasuliwa na kila mtu aende ajiombee mwenyewe.
Ajinasue. Wakili, sijui kama una kauli tofauti labda kumalizia tu.